Qurani inamtambua Mkristo?
Vizuri tu.
Inamtambuaje? Maki nimesikia hapo.
Inamtambua Mkristo ya kwamba ni katika jamii ya watu, na inamtambua Mkristo ya kwamba ni mmoja katika watu ambao wanaoabudu kupitia katika taratibu za Nabii Isa, lakini wameacha ule utaratibu ulio sahihi wa Nabii Isa alayhi salatu wasallam. Inawatambua vizuri na inatuambia sisi Waislamu na Wakristo tuna ukaribu mkubwa sana sana sana. Qur'ani inatambua hilo, wala haina shaka kabisa katika hilo, na tunapendana.
Okay.
Na ndio maana utaniona mimi hapa leo naongea haya, lakini sio ajabu unaweza ukanikuta na Meshack tumekaa tunaongea, hakuna shida. Yaani sisi kinachosumbua sisi ni hoja.
Ile hoja. Radi kali kwa kafiri huyu. Mimi nikajua kuna radi inatumwa pale.
Ile hapana, tunaposema raddi ni neno la Kiarabu.
Mimi nikajua ni radi ile ambayo inapiga moto ile pa pa.
Hapana, hatukukusudia hivyo. Raddi maana yake ni kurekebisha. Yani kurekebisha vikali kabisa kwa Bwana Meshack katika mazingira kama hayo.
Nikajua ni ile sasa, nikaona tu kuna video pale ufafanuzi tunatokea wawili. Na mimi kwa video kakiplay pale sekunde kadhaa pa.
Du.
Na mimi niko pale. Kuna picha moja ambayo ipo kwa watu wa imani nyingine hasa Wakristo, Waislamu kwa mfano kama wewe, wanaona watu fulani hivi wa majini majini sana, mabaya mabaya, yaani kwa hata ile picha iliyokuja pale ya radi kali, tafsiri yake ilikuwa wanatuma radi hao majini labda likaue wale watu au likafanya kitu fulani.
Ndio. Ndio. Hapana.
Tafsiri yake ni hiyo ambayo ipo kwa Wakristo wengi. Wanawaona, nakupa hiyo kama ulikuwa hujui. Yaani picha ambayo inaonekana kwa Mkristo ya Muislamu ni watu fulani wa majini majini sana, wabaya fulani, wakikuamulia jambo, yani watu fulani kaa nao mbali.
Majini sana.
Picha wanayo ni hiyo.
Mimi nashukuru, ni kweli kabisa ndugu yangu hicho.
Sasa hebu irekebishe sasa, hebu elezea uhalisia afu tuendelee hapo ili watu wasiwe sasa na hiyo, sababu pia watu wana hofu na yeah.
Sahihi kabisa. Na ndio maana mimi nimesema kwa maana sisi Waislamu sio ni watu wa majini majini kama jinsi ambavyo wanavyofikiria. Na ndio maana tukawa tunaeleza hapa katika habari hii ya kwamba majini wana matabaka. Wapo majini ambao wana matabaka na wana dini tofauti tofauti na hata madhehebu tofauti tofauti. Na ndio tunasema wafihimu nasraniyu, na miongoni mwao wapo majini manasara na wanavaa kabisa misalaba, wapo katika majini wa namna hiyo. Wafihim alyahudi, na wapo mayahudi. Wafihim ghairu dhalika, na wapo wenye tofauti na hao. Mfano wapo Shinto, kuna dini inaitwa Shinto, kadhalika kuna dini inaitwa Budha, kadhalika kuna dini inaitwa Kalasinga, na nyingi tu wapo katika mazingira hayo. Wafarqu shuta, na makundi tofauti tofauti, kama jinsi unavyoona makundi katika Waislamu, kuna Sunni, kuna hao Shia sijui wanajiita na wenyewe Waislamu, lakini kuna masalafi ambao ni Waislamu pia, kuna mawahabi ambao ni Waislamu pia. Basi vile vile na katika Wakristo wapo majini ambao ni Waanglikana, wapo majini ambao ni Wakatoliki, wapo majini ambao ni
Wasabato,
Wasabato, ndio hiko hivyo hivyo, Walokole hivyo hivyo kabisa kabisa.
walokole, kuna majini walokole.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Jinni aya ya 11. Allah anasema hivi, anamuelezea Bwana Mtume Muhammad habari ya matabaka na namna walivyo majini. Anasema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika. Anasema miongoni mwetu sisi majini, sawa, miongoni mwetu sisi majini, as-salihun, minna salihun, miongoni mwetu wapo wema ambao hawana mpango na kukaa katika mwili wa mtu, hawana mpango na kudhuru watu, mpango huo hawana. Hawa ni wema, kazi yao ni kufanya ibada tu na kufanya shughuli zao. Wa minna duna dhalika, na miongoni mwetu hawa majini namna wanavyoelezea kwamba tupo duna dhalika, tofauti na wema, yani waovu na wabaya, kama walivyo wanadamu vile vile. Wapo wanadamu wazuri na wapo wanadamu wabaya, na wao ndo matabaka vile vile unavyoona tunavyoishi wanadamu katika mazingira kama hayo.
Okay.
Naam. Sasa fima ya'taqidu al-ba'd anna liljinni lughatun khassa ka lughati al-hayawani wal kainati al-ukhra yastati'una min khilaliha at-tafahum ma'a ba'dihim al-ba'd, lakin dhalika la yumna'u annahu ya'rifuna al-lughati al-insaniya mithlu al-arabiyya, lughati al-qur'aniyya, sarayaniya, injiliziyya, ibraniya, al-yahudiyya wa halumma jarra.
Nasema na miongoni mwa watu wanadai na kudhani anna liljinni lugha, ya kwamba liljinni lughatun khasa, ya kwamba kuna watu wana fikra kwamba majini wana lugha maalum, kwamba lugha yao ni lugha fulani tu.
Okay.
Kuna watu wanadai hivyo. Kalughati lhayawani walkainati lukhra, kama lugha ya wanyama au lugha ya viumbe wengine. Yastati'una min khilaliha tafahum, ambayo kwa lugha hiyo wanaweza kufahamiana ma ba'dihim alba'd, yani wao kwa wao. Lakini sasa sikiliza hapa, nasema dhalika la yamna, hicho kitu akiziwiliki, akiziwii annahu yaarifuna lughati linsania, majini wanajua lugha zote wanazungumza wanadamu kutokana na jamii wanazoishi.
Okay.
Wapo majini wanaishi katika ardhi ya Tanzania ambao wanajua lugha ya Kiswahili. Wapo majini ambao wanaishi katika ardhi ya Uingereza wanajua, au ardhi ya Ulaya wanajua lugha ya Kiingereza. Ndio iko hivyo katika mazingira kama haya. Kasema mithlu, mfano al-Arabia, wapo ambao wanajua Kiarabu kwa sababu wanaishi katika maeneo ya Waarabu. Lakini kadhalika lughatul Quran, wapo ambao wanajua lugha ya Quran. Unajua kuna lugha ya Kiarabu na kuna lugha ya Quran.
Ni vitu viwili tofauti.
Lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo inaweza kuongelewa tu, na lugha ya Qur'ani ni lugha ambayo ina vitu vingi, ina balagha. Na ndio maana niliwahi kusema mimi kumwambia ndugu yangu Bwana Mesha kwamba yeye anasema ana mustawa wa kiwango cha thanawi, huyu bwana hana hata mustawa wa kiwango cha ibtidaia. Kwa sababu ili uwe na kiwango cha thanawi lazima uwe umesoma vitu vingi sana. Mfano, uwe umesoma lugha ya Kiarabu kwa grama zake. Nimeona yeye katika klipu yake anasema kwamba ni lahaja tu ile. Lahaja maana yake nini? Lahaja amefasiri yeye kwamba lahaja ni kuvunja vunja kanuni, yani kanuni ziwe haziendi sawa sawa, yani uvuruge vuruge kanuni eti ndo lahaja. Sio kweli. Lahaja ni kutokana na maeneo ya watu au lugha za watu. Kuna baadhi ya harufi mtu anazikosa. Kwa mfano, ukienda kule Kigoma, mimi nimezaliwa Kigoma, nimesomea Kigoma, nikaja kuongeza elimu yangu huko mbele. Waha wa vijijini pale Kigoma, ukimwambia sema hela, atakwambia hera. Hii ndio inaitwa lahaja, haibadilishi maana.
Pronunciation.
Aiwa, matamshi.
Matamshi.
Ukienda kwa watu wa Mtwara, mwambie sema mchele, atakwambia mchele, atasema hivyo. Lakini ukienda Zanzibar, ukiwaambia sema sindano, atakwambia shindano au shikio.
Okay. Walegevu legevu fulani hivi.
Aha, hizi ndio lahaja. Lakini akija mtu kwa sababu nimekisomea, umenielewa? Nikisema najua Kiswahili sanifu kwa sababu nimekisomea, maanake niwe nakijua kweli.
Vizuri.
Aiwa. Sasa atoke mtu atuambie lugha hiyo, alafu aseme hivi, ninakwendi nyumbuni kulela. Unanielewa hapo? Ninakwendi nyumbuni kulela. Ukimuuliza maana yake nini, maana yake ni nini? Yaani hata wewe hapo utashtuka, utasema hivi huyu anaongea lugha gani? Kiswahili kweli hiki? Lakini yeye mwenyewe anajipromote kwamba mimi najua Kiswahili fasaha. Lakini Kiswahili chenyewe fasaha ndio hiki, ninakwendi nyumbuni kulela, akiwa na maana ninakwenda nyumbani kulala. Sasa kwa wale ambao kama kuna watu ambao watakuwa hawajui Kiswahili, wakijua anatamka maneno haya watahisi kwamba ni mfasaha wa Kiswahili, lakini kweli ndio Kiswahili kinakuwa hivyo. Ndio ndugu yangu Meshaki, ukiona anasoma aya, anasoma hadithi, anasoma maneno ya Kiarabu, wallahi anakwenda upande hivi, kama ninakwendi nyumbani yani nyumbuni kulela, hivyo hivyo. Ndio maana tunasema hii lugha gani? Hatuielewi.
Okay.
Sasa lugha ya Qur'ani ni lugha inatakiwa iwe na kitu kinachoitwa sarfa. Sarfa ni unyumbulishaji wa maneno. Hii ni fani maalumu, unaweza ukaisomea hata miaka 12 hujamaliza sarfa. Ndio maana sisi tunapata tabu ya aliposema nimeusoma Uislamu kwa ujumla. Uislamu kwa ujumla kwa mustawa wa thanawi, ingawa thanawi wenyewe bado hatuiamini. Watu sasa huko jamiati wanakwenda kufanya nini? Kama mustawa wa thanawi maana yake umeusoma Uislamu wote. Huko jamiati vyuo vikuu wanaenda kufanya nini? Maana ukisema thanawi maana yake unaongelea form 5 na 6 ya Kiislamu. Haya, sasa ukisema kwamba umesoma Uislamu kwa level hiyo, jamiati kule katika vyuo vikuu wanaenda kusoma nini? Na tayari ushaumaliza hapo. Utaona kama hivi vitu ni vya kuungaunga. Ndugu yangu, mimi niseme tu, anachukua historia katika mafilamu ya Kinigeria alafu anapandikiza kwenye Uislamu. Ndio ukweli ulivyo.
Basi tu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Sawa.
Sasa lugha ya Kiarabu ya Qur'an ndio maana nataka nitofautishe hapa.
Sawa.
Lughatul Qur'an, kwa maana miongoni mwao wapo majini ambao wanaongea lugha ya Kiarabu na miongoni mwao wapo majini wanaongea lugha ya Qur'ani. Nikasema lugha ya Qur'ani ni lugha fasaha zaidi kupita maelezo. Kwa hivi lazima kuwe na sarfa, lazima kuwe na nahau, lazima kuwe na balagha, lazima kuwe na bayani, lazima kuwe na maani, lazima kuwe na badii, lazima kuwe na urud. Zote hizi ni fani ambazo zinazotembea katika Qur'an. Sasa wapo ambao wanajua lugha ya Qur'an, ndio inawezekana akaja yani shetani wa kijini akampanda mwanadamu, alafu akaanza kusoma Qur'an. Maana yake ni nini? Ni kwa sababu anajua lugha ya Qur'an, sio maana kwamba yeye ni Muislamu. Hapa nieleweke vizuri.
Kwa nini labda asome lugha hiyo tu?
Sio lugha hii tu, ndio maana nimesema hapa mwanzo kwamba wanatambua majini lugha za kibinadamu zote kutokana na maeneo wanapoishi.
Okay.
Mfano pale Kigoma, natoa huu mfano pia, utakuwa mfano hai sana.
Sawa.
Sisi wakati tunakuwa tunakwenda vioni kusoma, tulikuwa tunakwenda na vijana ambao tunacheza nao pamoja, ambao pia sio Waislamu. Pia naamini hata huenda Meshaki naye ikawa katika utaratibu huo. Vijana ambao sio Waislamu tulikuwa tunakwenda nao madrasa kwenda kusoma, sio Waislamu kabisa. Mfano yuko ndugu yetu mmoja anaitwa Mr. Paul. Ni mtu ambaye tumesoma naye, tunaenda madrasa, tunasoma, kwa sababu ikifika wakati ule tunakwenda madrasa, wao wanabakia wanazagaa. Kwa hiyo tunachukuana tunakwenda madrasa, wanasoma hivyo hivyo hali ya kuwa akiwa ni Wakristo.
Okay.
Na mpaka leo Mr. Paul ni Mkristo, lakini ni mfasaha, akisoma hivi Qur'ani utasema huyu bwana ni Muislamu, fasaha zaidi. Yaani huyu Meshaki anasubiri mara 800 kwa yule bwana.
Okay.
Na kadhalika vile vile makhraja yake, matamshi yake mazuri sana ya Qur'an. Lakini yeye ni Mkristo, na tukikutana naye mimi na yeye tunapiga lugha fasaha sana. Lakini yeye ni Mkristo, anaendelea na habari zake, mimi ni Muislamu naendelea na habari zangu. Lakini hakusoma kwa maana nanuia kwenda kusoma, hapana.
Yeah.
Bali tulikuwa tunachukua, ni utamaduni wetu pale Ujiji ilikuwa hivyo.
Okay.
Sasa huyu ukikutana naye, mbona anaongea Kiarabu na yeye ni Mkristo?
Yeah.
Ni tamaduni zetu ilikuwa tunachukua tunapelekana hivyo.
Yeah.
Sasa na hapa wao majini wanaongea lugha nyingi zote za kibinadamu kutokana na maeneo wanapoishi katika hali za namna hiyo. Mfano wanaweza kuongea Kiarabu kwa sababu wanaishi katika maeneo ya watu wanaongea lugha ya Kiarabu, na wanaweza kuongea lugha ya Qur'an kwa sababu inawezekana wanaishi katika jamii inayoongea sana lugha ya Qur'ani katika mazingira kama haya. Ndio maana anaweza kuongea lugha hiyo. Haina maana sa kuongea kwao kwa lugha hiyo ya Qur'ani maana yake huyo shetani aliyoingia katika mwili wa mwanadamu ni Muislamu.
Okay.
Kama ilivyo Mr. Paulo anaongea Kiarabu kizuri na anaongea anasoma aya vizuri, lakini ni Mkristo, sio Muislamu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hili ni jambo la ufahamu tu mzuri biidhnillah. Wasiriania na lugha ya Kisarayani, lugha sasa za Kisarayani hizo. Nikisema lugha ya Kisarayani unanielewa?
Tutafsirie.
Lugha ya Kisarayani ni lugha ambazo zilikuwa zinatumika kwa Bwana Yesu.
Okay.
Naam. Wal Injilizia, na wapo majini ambao wanaongea lugha ya Kiingereza. Wal Ibrania, na wapo majini ambao wanaongea lugha ya Kiibrani. Kutokana na maeneo wanapoishi, ndio wanaongea lugha ya Kiibrania kwa sababu ni wepesi sana kunukuu lugha za kibinadamu.
Waliopo. Okay.
Wapo katika mazingira kama haya. Sasa katika hali za namna hii tunapenda tutoe tu ufafanuzi huu ya kwamba mtu anaposema kwa sababu shetani wa kijini ameingia katika mwili wa mwanadamu akaongea lugha ya Kiarabu au lugha ya Qur'an, basi huyu ni Muislamu. Maneno haya si sahihi, si sahihi kabisa, si sahihi. Na jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, tumeshatoa ufafanuzi kwamba huyo ni shetani wa kawaida, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, anasema hivi katika suratu Yasin, anasema alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Allah anasema hivi, sikukwambieni enyi wanadamu ya kwamba msimwabudie shetani. Allah anakataza ibada kwa shetani. Kwa sababu gani? Allah anasema innahu lakum aduwwun mubin, Huyo shetani kwenu ni adui wa wazi kabisa, wala hajifichi katika uadui wake, msimpe nafasi. Mwenyezi Mungu anasema katika hali ya namna hiyo.
Okay, sawa.
Naam.
Na swali kidogo hapo.
Naam.
Shetani anapoingia kwa mtu anaweza kuzungumza lugha yoyote kulingana na maeneo aliyopo au anapopatikana.
Naam. Sahih. Sahih.
Kuna kesi kadhaa ambazo zimetokea. Sisi ni Watanzania, watu weusi, lugha yetu ni Kiswahili.
Sahih. Naam. Sahih.
Akatokea shetani huyo akampanda bwana mdogo, labda mmoja anaitwa Mido,
Sahih.
alafu akaanza kuzungumza lugha labda ya Qur'an, lakini sisi ni Waswahili na anajua sisi tunazungumza Kiswahili.
Sahih. Sahih kabisa. Sahih.
Sasa mtu atajiuliza, shehe umesema atapanda atazungumza lugha ambayo anaijua kulingana na eneo iliyopo. Sisi ni Waswahili, atakujaje yule sasa azungumze ki Qur'an au Kiarabu?
Sahih. Sahih.
Sasa watu si ndio watasema huyu si ndo ndugu zao hawa, umeelewa?
Huyu si ndo
Yaani imekaje yani hiyo?
swali zuri sana. Sahihi kabisa. Aljinnu, yani majini namna walivyo, wanatembea kama jinsi ambavyo tulivyo sisi wanadamu tunavyotembea katika mataifa mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana pia huyu ambaye amesibiwa na aina ya jini huyo, ikawa amesibiwa na jini ambaye aliyotoka katika taifa fulani wanaozungumza lugha hiyo. Kwa mfano, kuna mtu inawezekana akawa yupo hapa Dar es Salaam, amekaa hapa Dar es Salaam, akawa yeye labda ni Mzaramu mathalan, lakini akaja shetani akamuingia huyu mtu na akaanza kuongea Kimasai. Hujawahi kusikia vitu vya namna hiyo?
Vinatokea mpaka Kiswahili.
Aiwa. Sasa huyu ni Mzaramu, lakini amekuja shetani akiingia katika mwili wake anaongea Kimasai, na akiwepo Mmasai kweli anasema huyu anaongea Kimasai sahihi kabisa, fasaha kabisa. Maana yake ni nini? Maana yake hawa majini namna walivyo, nao wanatembea kama tunavyotembea wanadamu.
Okay.
Leo utamkuta Mswahili anapatikana katika ardhi ya Uingereza, ambapo kule wao wanaongea Kiingereza, lakini yupo na anaongea Kiswahili. Basi na hivyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo walivyo majini. Kwa hiyo sio sababu ya kusema kwa kuwa tayari amekuja amempanda Mswahili akaongea Kiarabu, basi huyu imekuwa ndugu yake kwa sababu ni Muislamu. Hapana, katika hali za namna hiyo.
Swali lingine, watu wanahusisha sana majini na Uislamu kwa sababu wanapiga hesabu hata ya mbona majini wengi wana majina ya Kiislamu, Sharifu, sijui Hassan, majina sijui Muhamedi, sijui majina mengi ya majini ni ya Kiislamu, ya Kiarabu.
Naam. Sahihi. Makata.
Maana watu wanahusisha pia Uislamu na Uarabu, majina mengi yanakuwa ya Kiarabu, na ndio maana wengi labda wanajaribu kuhusisha kwamba majini wote ni toka jamii ya Kiarabu tu, Uislamu huko.
Sahihi. Ni
Kwa nini majini wengi huwa wana majina ya Kiarabu?
Hapana. Wapo majini ambao wana majina ya maajabu. Kwa mfano, na kitabu mimi kimoja kinaitwa
Nimeuliza hivi kwa sababu labda watu, matukio mengi wanaokutana nayo mtaani, watu wenye majini wakipandisha wanaji-introduce kwa majina ya Kiarabu.
Sahihi.
Hiyo ndio maana wengi sasa wataanza kuhusisha hapo. Endelea kujibu.
Naam, nitajibu katika hali ifuatayo. Jambo la kwanza nilitaka kwanza niseme na kitabu mimi kinachoitwa Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa. Kitabu hiki kimetuelezea aina ya jini anaitwa Bambo. Bambo na matukio yake namna anavyoweza kufanya kama atampata mwanadamu.
Jini wa Kiswahili au wa nani gani wewe?
Ndio maana nakwambia kutokana na maeneo ya namna yalivyo.
Okay.
Ili neno la bambo ni neno ambalo linatokana na lugha ambayo inaitwa lughatul Aramia Kiorum. Hasa asili yake inapatikana katika ardhi ya Al-Habasha, Ethiopia, hasa katika hali za namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo hawa majini kuwa kusema kwamba mimi naitwa Hassan au mimi naitwa fulani katika majina ya Kiarabu, mara nyingi sana hawa majini hutafuta sehemu ya junna, yani kujificha katika mazingira kama haya, yani kutengeneza majina hayo na yanakuwa si majina yao asili katika mazingira kama haya, ni kutengeneza najifichaje katika hali za namna hii, ili kuwa katika kufanya ule ufedhuli katika kiwango ambacho wao wanataraji ukifanya katika mazingira kama haya. Majini wapo katika mazingira hayo. Kwa hiyo sio kila jini ambaye akija akisema mimi naitwa Hassan, basi na wewe ukaamini kwamba huyu ni Hassan kweli.
Hata kama alfadh, matamshi yake yanakwenda katika mazingira kama haya. Mara nyingi sana mashetani ni waongo, waongo sana sana sana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba mashetani ni waongo, yaani ukweli wao ni mdogo sana na uongo ndio mwingi sana kwa asilimia nyingi zaidi katika mazingira kama haya. Naam. Na kingine tu kitu ambacho nilichotaka nitanabaishe, ambacho pia nilikisikia kwa ndugu yangu, alisema sisi tuna urafiki au ukaribu na hawa majini kwa sababu akimpanda mtu anamwamrisha kuswali, aende msikitini akaswali, na asiposwali anapigwa. Kwa hiyo lazima asali, lazima afanye ibada. Kwamba haya matukio yanatokea sana katika jamii.
Yeah.
Sasa je, hili jambo Uislamu unaliridhia? Majibu hapana. Kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Yasin, anasema alam ahad ilaikum ya bani adama, hivi sikukwambieni enyi wanadamu, alla taabudu shaitana, msimwabudu shetani, innahu lakum aduwwun mubin, yeye kwenu ni adui wa wazi kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa mwanadamu anapoamrishwa na shetani aliyo mwilini mwake kwamba ukiswali, usiposwali nitakuadhibu, na yeye akafata utaratibu huo, huyu anamswalia huyo shetani ambao Mwenyezi Mungu amekataza kupitia Qur'ani, na huyu pia atakuwa si Muislamu, hata kama atajinasibisha kwamba mimi ni Muislamu, lakini kwa hali hiyo ametoka katika Uislamu kwa sababu anaabudia kisichokuwa Mwenyezi Mungu katika hali za namna hiyo. Sasa huyu lazima ifahamike, hii ni amali ya kikafiri. Tukisema amali ya kikafiri, manake ukisikia neno kafiri sio neno zito. Kafiri manake mpingaji kwa lugha ya Kiswahili.
Okay.
Yani ni amali ya kipingaji hii. Yani mtu kapinga zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amri ya kuswali ipo kabla ya mtu kupatwa na shetani.
Swali litakuja.
Naam.
Kuswali ni kitu kizuri, ni jambo jema ambalo kila mmoja anatakiwa alifanye kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Sahihi. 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 Sahihi.
Swali linakuja ni kwamba kwa nini huyu jini ambaye amemuingia mtu na anamlazimisha asali aende msikitini?
Sahihi.
Kwa nini yani? Yani kwa nini amwambie asali akasome Qurani? Yani kwa nini na bado wakati huo aonekane hayuko sawa?
Amwambie hivyo. Sahihi kabisa. Swali lako zuri sana al-akhi, ndugu yangu. Iko hivi, siku zote ukitazama kuna mtu ambaye anaweza kujificha kufanya matendo machafu, lakini wakati huo huo akatanguliza matendo mema, matendo ambayo kwa akili ya haraka haraka unaweza kusema ni matendo mazuri, lakini lengo lake ni kupeleka wewe katika matendo mabaya, kwa sababu shetani anajua kabisa kwamba akikuamrisha wewe kuswali, hautasali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utasali kwa ajili yake.
Okay.
Kwa hiyo ukisali kwa ajili yake, manake wewe ni mshirika wa shetani katika mazingira kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittakhadhu aymanahum junnatan wasaddu an sabilillah. Kuna baadhi ya viumbe na baadhi ya wanadamu wamefanya ile kujionyesha kwamba wana imani ya dini, wamefanya ni nini? Junna ni sehemu ya kufichia kufanya uovu wao. Sasa uovu wanaofanya ni upi? Wasaddu an sabilillah, na wakawazuia watu wasiende katika taratibu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa majini ambao wameingia katika miili ya wanadamu wakawaamrisha wanadamu lazima waswali hawa wanadamu, maana yake hawa sasa wanawaziwia watu wasiende katika njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali ya namna hiyo, hawa ni mashetani wa kawaida, na kwa mazingira kama haya Uislamu haukubali kitu cha namna hiyo. Na kwa mazingira kama haya, atakayeswali kwa kuamrishwa na shetani, swala zake ni swala za shetani na sio swala za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumeona pia mara nyingi sana kwa ufahamu wa kawaida tu kwamba kuna mtu anaweza akawa anatoa sadaka sana, lakini kumbe ni muuaji sana.
Yeah.
Akawa anaswali sana, lakini kumbe ni mzinifu sana. Akawa anaswali sana, lakini kumbe ni mwizi sana. Kwa hiyo matendo ya mtu katika hali za namna hii, kwa hiyo ile swala anafanya kwamba ionyeshe nini? Ionyeshe kwamba huyu ni mtu mwema, ili nyinyi msimfikirie kama huku nyuma ya carpet anayo anayoyafanya ambayo hayapendezi. Ndio hao majini ambao wanaingia katika miili ya wanadamu na wakawaamrisha nenda kaswali, wakati amri ya swala ipo kabla ya huyu jini.
Kwa hiyo ilitakiwa mtu aikalifishe nafsi yake yeye mwenyewe katika kwenda msikitini, kusali, kufanya ibada katika hali ya namna hiyo. Na huyu ambaye atakayekalifisha nafsi yake yeye mwenyewe, huyo fursa ya shetani kuingia katika mwili wa mwanadamu huyu haipo. Haipo kabisa fursa ya shetani kuingia katika mwili wa mwanadamu huyu.
Shetani huyu ambaye anamlazimisha mtu aswali, akasome Qur'an, aingie msikitini aswali. Huyu yani yeye mtu kuswali kule, yeye ana nini? Kuna kitu gani anakipata? Kwa nini aswali?
Sahihi kabisa. Swali zuri sana. Huyu shetani anachokipata ni kumfanya yule kuwa mfuasi wake kwa kwenda katika moto mkali wa Jahannam. Unajua Iblis, tukimzungumza Iblis tunamzungumzia Abu Shayatini, baba wa mashetani, sio baba wa majini. Ieleweke, baba wa majini anaitwa Sumaya. Sumaya na yeye aliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala takriban miaka 2000 kabla ya kuumbwa mwanadamu. Sumaya huyo ni baba wa majini wote duniani. Yeye aliumbwa miaka 2000 kabla ya kuumbwa mwanadamu.
Okay.
Baada ya kuumbwa akaletwa hapa ardhini, akawa anaishi hapa ardhini. Kabla ya kuishi mwanadamu hapa ardhini, ameishi majini hapa. Ndio walikuwa wanaitawala ardhi kabla ya kupewa utawala mwanadamu.
Okay.
Baada ya hapo Allah alipomuumba akamwambia, tamani, tamani unachotaka mimi nikupe. Yule Sumaya akasema, atamanna annara wala nura wa annaghiba tahta thara. Anasema natamani sisi tuwe tunawaona viumbe na wao wawe hawatuoni, na tuwe tuna uwezo wa kupenya penya, kubadilika badilika katika maumbile tofauti tofauti, na tuwe tuna uwezo hata wa kuingia katika kina cha mchanga kwenda chini huko, tuwe na uwezo huo.
Okay.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, hilo uwezo huo mmepewa, kuanzia hapo mtaweza kufanya hayo mmeyataka.
Okay.
Kwa hiyo na jini ndiyo kiumbe wa mwanzo ambayo aliyofanya ibada ya kumwabudia Mwenyezi Mungu hapa ardhini kabla ya kuja mwanadamu. Ndio kiumbe wa mwanzo kufanya ibada kumwabudia Mwenyezi Mungu hapa ardhini. Sisemi mbinguni kulikuwa na malaika kabla ya mwanadamu.
Okay.
Kwa hiyo Sumaya ndio kikaanza kizazi cha Sumaya cha majini hapo mpaka akaja akazaliwa Azazil ambaye ndio huyu akawa Ibilisi.
Wow.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa amri, yani akawapa sheria hawa majini. Wakawa sasa wanamwaga damu, wanauana sana, wanadhuriana sana wao kwa wao.
Okay.
Ndio Mwenyezi Mungu akawatuma malaika akawaambia, sawa, tunawatengea sehemu fulani ya maisha yao waishi huko. Ndio wengine wanaishi katika mabahari huko, kwenye misitu mikubwa huko, wengine yani wanaishi maeneo ya mbali. Ukiona kaja huku kuja kumvamia mwanadamu ni kuasi tu. Ndio maana tunasema shetani huyo sio jini. Kwa hiyo hapo ndio kikaanza kizazi sasa cha majini. Majini wakaanza hapo, wakaanza kupatikana vizazi na vizazi mpaka kaja akapatikana Azazil ambaye ndio huyo anaitwa Ibilisi.
Okay.
Kwa majini hapa wakaanza kumwaga damu, wakaanza kufanya mambo maovu, mabaya, machafu na nini, kama ilivyo pia inavyotokea pia kwa wanadamu. Baada ya katika mazingira kama yale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malaika wakaja kuwafukuza na kuwapeleka katika maeneo maalum, ambao maeneo hayo ni katika mabahari, misitu mikubwa, mito. Huko ndo mahala ambapo wao mara nyingi sana hupatikana huko.
Okay.
Sasa baada ya kuwa wao wanaishi katika mazingira hayo, kulitokea nini? Wakawa wanaishi katika hali za namna hiyo. Basi wakati wale malaika sasa wanawafukuza wale majini, ndio akabakia mtoto mdogo. Kwa hiyo washakimbia wale wote, kabakia mtoto pale, hajulikani wa nani. Ndio malaika wakamchukua wakaenda naye katika hadhira ya Mwenyezi Mungu. Walipomfikisha tu pale, Mwenyezi Mungu akawaambia, huyu mmemleta atafanya mambo mabaya sana huyu, basi tumchukue tumfukuze. Sasa maadamu umemleta katika rehma zangu mwacheni. Ndio sababu ya yule jini sasa ambaye alikuwa ni mtoto akaishi katika kundi la malaika.
Okay.
Naam, ndio sababu yake kuwa katika mazingira kama haya.
Aha.
Baada ya pale sasa ilipokuja amri baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu, sasa kamuumba mwanadamu.
Mwanadamu.
Mwanadamu ambaye sifa yake ya kuumbwa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika akaja akachukua udongo. Nataka tuone hapa yani baba wa wanadamu Adamu na baba wa majini ambaye ni Sumaya. Huyu kaanzisha kizazi cha kimajini na huyu kaanzisha kizazi cha kibinadamu. Na je, sasa kulikuwa na uadui gani baina ya mwanadamu na baadhi ya hawa majini?
Uadui uliletwa na nini?
Okay.
Hapa ndo nataka ili tuweze kuona katika mazingira kama haya, na hapa ndo tutapata kujua kwamba kumbe hawa majini hawana upande kusema eti hawa majini ndugu zao Waislamu. Hawa majini kama tulivyobainisha hapa, wote wote wapo Waislamu, wapo Wakristo, wapo wa kila namna.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ukisema majini ndugu zao ni Waislamu, maana yake lazima ubainishe. Sema majini wa Kiislamu ndugu zao ni Waislamu na majini wa Kikristo ndugu zao ni Wakristo, labda tuseme hivyo, tutakuwa tumesema kitu kilichokuwa sahihi.
Okay.
Kwa sababu ukitaka tu oanishe aya kama anavyofanya ndugu yangu Meshaki, anaoanisha aya bila usahihi, maana yake itabidi na sisi hapa tuseme hivi. Ukisoma katika Yohana, Yesu Bible inatuelezea na pepo wachafu kila walipokuwa wakimuona Bwana Yesu walianguka na kusema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo anayetangaza kwamba Yesu ni mwana ni nani hapa? Ni pepo wachafu.
Aha.
Kila walipokuwa wakimuona Bwana Yesu wanaanguka na wanasema wewe ndiwe mwana wa Mungu. Na tunaona baadhi ya Wakristo nao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kauli ile ile ambao wanaosema mapepo wachafu. Tukitaka kuoanisha aya katika utaratibu huu, ambapo mimi sipendi sana kufanya vitu vya namna hiyo, kwa sababu naamini kabisa hii aya ina makusudio yake na makasidi hayawezi kwenda katika utaratibu huu.
Okay.
Naamini hivyo.
Sawa sawa.
Ingawa huyu bwana yeye anaoanisha aya tofauti, yani haiko sawa katika mazingira kama haya.
Sawa sawa.
Umeona? Na ndio maana tukasema ukisema majini ndugu zao ni Waislamu, lazima ubainishe ni majini gani. Majini Waislamu wanaosema la ilaha illa Allah ndugu zao Waislamu. Na ukisema majini, na sisi tunaweza kusema majini wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu ni majini wa Kristo, yani mapepo wachafu ndugu zao ni wa Kristo. Ndio maana hii lugha mimi nasema si lugha sahihi. Ni kusema tu kwamba hawa majini mashetani wataendelea kwa mashetani na majini wazuri wataendelea kufanya uzuri, basi wao wafanye yao, sisi tufanye yetu.
Yeah. Sawa.
Dunia mambo yamekwisha, kila mmoja anafanya habari zake katika hali za namna hiyo.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa namalizia kidogo hapa, Nabii Adam anaumbwaje, ili tuone uadui baina ya wanadamu na baadhi ya hawa majini. Nabii Adam, Mwenyezi Mungu alipotuma malaika wakaja wakachukua ardhi, yani mchanga, ukapelekwa katika hadhira, sehemu ambapo Mwenyezi Mungu alipotaka hapo, ikatengenezwa frame la mwanadamu, likakaa kwa muda mrefu sana pale baada ya kutengenezwa lile. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, katika Suratul Insani, anasema hal ataa ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Anasema amepitiwa huyu mwanadamu na miaka mingi sana, hakuwa ni chochote kinachojulikana.
Okay.
Yani mwanadamu maana yake baada ya kuumbwa lile frame la Adam, kabla halijapulizwa roho, lilikaa miaka mingi sana bila kupulizwa roho.
Sawa sawa.
Ndio maana anasema lam yakun shay'an madhkura, hakikuwa ni kitu kinachojulikana. Baada ya hapo, falamma arada Allahu nafkha ruhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka sasa kulipulizia roho awe kiumbe hai sasa. Anasema amara ruha an tadkhula fihi, aliamrisha roho iingie katika mwili wa Adam. Fastadarat fihi, yani roho ile ikaingia katika nasi, katika utosi wa Nabii Adam. Fastadarat fihi miqdara mi'atay am, ikazunguka takriban miaka 100 pale katika ubongo wa Nabii Adam. Ilizunguka miaka 200, 200.
100. Okay.
Kwa nini inazunguka ile roho pale katika ubongo wa Adam miaka 200?
Yeah.
Ni kwa sababu ifuatayo. Ubongo ni katika kiumbe ghali sana katika mwili wa mwanadamu, ghali mno, kwa sababu ndio inamfanya huyu mwanadamu kuwa hivi alivyo. Ana uwezo wa kukaa kabawabu akajua hili zuri, hili baya, hili chafu, hili safi, hili sawa, hili si sawa, kwa sababu ya ubongo wa huyu mwanadamu.
Bongo. Okay.
Kisha baada ya hapo, fanazalat, roho ikashuka chini kidogo katika macho yake. Fanadhara ila nafsihi faraa tinan yabisa, akatazama Nabii Adam katika mwili wake akaona bado mchanga. Kisha baada ya hapo roho ile ikashuka chini kidogo katika sehemu ya masikio yake. Fasamia tasbiha almalaika, akasikia tasbihi za malaika wanamsabihi Mwenyezi Mungu, anasema subhanallah, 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 akasikia hivyo.
Yeah.
Kisha roho ile ikashuka chini kidogo katika sehemu ya khaishum, tundu za pua. Kisha ikashuka chini kidogo katika sehemu ya mdomo wake. Faatasa, akapiga chafya pale. Alipopiga tu chafya, Mwenyezi Mungu akamwambia yarhamuka rabbuk, ewe Adam, Mola wako mimi yani Mwenyezi Mungu mimi nakurehemu na kuhurumia ewe Adam. Aliposema hivyo, basi roho ile ikashuka chini kidogo katika sehemu ya kifua chake. Faajjala alqiyama falam yumkinhu, akataka kuanza kuinuka lakini haikuwezekana. Kwa nini? Kwa sababu huku sehemu bado ni mchanga, ni udongo. Kwa kuwa haikuwezekana katika mazingira kama haya, na kwa kuwa sehemu zake bado ni udongo, na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa kana al-insanu ajulan, na amekuwa mwanadamu ni mtu mwenye kutaka pupa, kwa sababu tunaona roho haijamaliza kufanya kazi yake, yeye anataka kusimama.
Sawa sawa.
Maana yake ni pupa. Na ndio tulivyo wanadamu, tumeumbwa kwa haraka. Kwa sababu hata hapa jinsi tunavyoongea watatokea watu watasema, angeanzia pale pale pale.
Sawa sawa.
Ndio wanadamu tulivyo.
Kabisa.
Tulieni, mambo yanakuja hapa, ndo kwanza tunaanza. Kisha baada ya hapo roho ile ikashuka ikaja katika sehemu ya tumbo lake, fashtaha taaman, hapo akaanza kuhisi kama anataka kula hivi.
Sawa kabisa.
Kisha baada ya hapo fantasharati ruhu ila kulli jasadi, roho ikatawanyika katika mwili wake wote, fasara daman wa lahman wa uruqan wa asaban. Hapa sasa ndio ikabadilika ikawa damu, mishipa, mifupa, nyama na namna tunavyojiona tulivyo sasa.